Alright, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, niliwamisi sana. Unajua kutoka jana mpaka siku ya leo ni kitambo kirefu eh, lakini siku ya leo tunaitembesha tamthilia hii mpaka fainali. Kumbuka kwamba inaitwa Gateman ama Mlinzi, ni sehemu ya pili. Tunaendelea 0745720452. Unaweza ukanicheki kwanza kuunganishwa na grupu letu la WhatsApp ambapo utajiunga kwa shilingi 5,000 tu, ambapo unapata tamthilia kali zilizotafsiriwa na mimi mwenyewe Dj Paul, ziwe za Kizungu, Kichina, Kithailand, Kikorea, lakini pia nafanya mataifa yote. Unakaribishwa sana katika grupu letu, lakini na zile ambazo zimefanywa na ma DJ wengine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba season ya tatu ya tamthilia inayoitwa From ya Kimarekani nayo imekwisha kutoka, unaipata ukiwa ndani ya grupu letu la WhatsApp. Asanteni sana, karibuni sana. Basi tunasonga mbele na tamthilia yetu ambayo tulianza siku ya jana na siku ya leo tunahitimisha mpaka fainali. Ni sehemu ya pili hii hapa, inasonga mbele kama hivi. Yeah. Okay, sasa hapa ndio ambapo tulikuwa tumeishia. Tunakumbuka kwamba bwana Morris Sam ama William alikuwa ameitwa ndani na madam, na huku ndani akatimuliwa vibaya mno mara baada ya kusema madam, mimi majukumu ya kusafisha nyumba yanihusu. Kamadam kalikasirika kweli kweli, kakamzumu bwana Morris. Kumbe kijana anazalau eh? Sawa, tutaona. Utajua hujui bwana Morris Sam kufanya kazi katika nyumba hii, utajua hujui. Hasa mfanyakazi baada ya kutoka kufanya shopping huko alikuwa ameleta kamchele kidogo hapa nyumbani.
Okay.
Akamuuliza unafanya nini? Anasema niko napika madam.
Rice. Yes, ma.
Anasema basi hakikisha unapika huo wali, lakini pia utanichanganyia na tambi kidogo, ila naomba usiweke mboga za majani, sawa? Anasema usihofu madam. He bana, ndio hivyo bana. Madam akaendelea kufanya mapochopocho ama kuandaa misosi hapa ndani. Huyu ni kijakazi cha ndani.
Chioma, please.
Hey bana, fanya haraka haraka huo msosi bana. Unapika unapika unapikia shule au? Ndio hivyo bana, maneno kama yote. Si mtoto wa tajiri bana, akiwa amevalia na kagauni kake kayanga. Mambo kama hivyo yanaendelea. Basi baadaye madamu akawa ameleta msosi ule pale akatua pale. Ya, nakumbusha tu kwamba kwa uhondo wa tamthilia nyingi kama hizi za Kinigeria, basi unazipata katika grupu letu la WhatsApp ambapo unajiunga kwa ada ya shilingi 5,000 kwa mwezi mzima. Ni 0745720452. Ukisha tulipia kwenye namba hiyo, jina inakuja poa, alafu baada ya hapo unanicheki. Akamuuliza bwana, wewe unaenda wapi?
Ah.
Naenda kumpelekea bwana William chakula chake.
William's food.
Yaani unaenda kumpelekea William chakula?
Paralyzed.
Huyu jamaa ameparalyze mpaka umpelekee hicho chakula huko nje. Kwa nini asije hapa ndani akachukua hicho chakula yeye mwenyewe?
Make I go corner.
Basi ngoja nikirudishe chakula afu nikamuite. Mwana sawi madam alivyo na makusudi ya kipumbavu eh? William! Basi akaendelea kuitwa bwana William.
Why did you even make this food like this?
Na ametengenezaje chakula gani hiki hata sikielewi kabisa. Madam hajakipenda hicho chakula. Sasa wakati huo bwana William ikabidi apite hapo bwana. Ameenda kufuata msosi.
The water is not cold though.
I say maji sio ya baridi ndugu yangu. Yaani kwa hiyo sisi tukuwekee barafu wewe kwenye maji yako, hauna akili timamu wewe?
Una hadhi wewe ya kupewa maji yenye barafu au una maji ya kupewa maji baridi?
Go water, no go eat.
Basi mwamba anafokewa tu hivyo, maji kapewa ya moto, anasema maji sio ya baridi mbona? Basi mama akawa anagusagusa.
Williams,
Wewe William,
you know you're very heartless, right?
unajua wewe moyo wako ajabu ajabu sana eh?
What did I do?
Kwani kitu gani nimefanya?
I thought you said you belong to the gate.
Wewe ulisema kwamba kazi zako zote zinaishia getini. Lakini sasa hivi chakula kimeiva, unaingia ndani, unakuja kuchukua chakula huku ndani.
Good. Huh? Why didn't you remain at the gate
Kwa nini sasa usingebakia huko getini kama ulivyokuwa umesema?
She asked me to come and pick up my food.
Ameniambia kwamba nije ndani nichukue chakula. Anasema sio amekwambia uje kuchukua chakula, unatakiwa kusimamia misimamo yako ile ile uliyoisemea. Wewe ulisema kwamba majukumu yako ni getini, unatakiwa kuishia getini.
to come take food to eat?
Kwa hiyo kwa sasa hivi chakula kimeiva ndio unaingia ndani, si ndio?
Just get out.
Hebu toka nje huko. Makusudi tu yani. Ili mradi tu kumnyanyasa mwamba. Yaani jamaa atajuta kweli kuwa maskini. Ndio maana nasemaga jamani, tutafute pesa. Tutafute pesa guys. Zalau hizo wakati mwingine hazifai kabisa.
Chop.
Anasema na huyu ameandaa chakula gani bana, hata sikielewi wewe.
Come take this food.
Njoo hapa chukua chakula hiki bana, sikihitaji kabisa.
Ma?
I can't eat this food.
Madam, siwezi kula chakula chako bwana.
You no chop again?
Kwani kuna shida gani?
Make I no put vegetable.
Kwa sababu sikuweka zile mboga kama ulivyosema. Amesema nimekwambia chukua hicho chakula ondoka nacho.
Make I bring rice.
Just take it. I don't want anything.
Nimekwambia chukua bana, acha kujiongeleza mambo mengi bana. Wewe chukua ondoka nacho.
Madam, make I prepare another thing.
Lakini madam, labda nikakuandalia kingine, si ndio?
I'm fine.
Mimi niko fresh tu, wala usiende kuandaa chochote kile. Amechafukwa madam. Yaani makasiriko tu for no reason. Hakuna sababu yoyote tu mtu anakasirika kasirika tu. Dunia hii shida kweli. Basi baadaye bibi anatoka nje tena.
Come.
Huyu mfanyakazi huyu sijajua huku nje anaenda kufanya nini. Alafu namna anavyovaa alafu tena namna hiyo.
I don't understand.
Anasema kwani nimemfanyia nini mimi sasa?
See am, don't they speak grammar?
Yaani anazungumza maneno makali sana huko ndani huko. Inaonekana kuna kitu kibaya wewe umeweza kukifanya.
That girl wey they make am they shout, shout up and down.
Yaani madam kila wakati anashauti, anashauti, anapiga piga makelele huko. Lazima kutakuwa kuna shida umeanza kuisababisha wewe.
Maybe don't let them pursue.
Unajua hiyo tabia yako mbaya wewe itakusababisha upate shida sana katika nyumba hii. Nakwambia kweli, ninafuta jasho ili iko siku hiyo tabia yako itakuja kutokea puani.
Day.
Look, I don't
Madam wewe unaonekana unamkela wewe.
think to her.
Oga,
Anasema mimi nimefanya kitu gani sasa? Au utajua tu ulichokifanya. Mimi nimekwambia, lakini hapa ndani hapa patakushinda wewe kaka wewe.
gates, na advice I just advise you small.
Nilikuwa nakushauri tu, nilikuwa nakushauri kidogo tu, lakini fungua geti kwanza.
There's a smaller entrance. Why?
Lakini kuna geti dogo kule, sasa unakuja unataka kutokea geti kubwa, unamaanisha nini bana?
I be car. Open gate.
Mimi hapa ni kama gari bana. Toka hapa, fungua mlango hapa, mlango mkubwa.
Oga, your work for this house na to open.
Sikiliza, wewe ni mlinzi tu katika nyumba hii, hebu fungua geti kubwa. Mimi nataka nitokee geti la gari. Hata kama kuna geti dogo, mimi nataka nitokee la gari. Basi bwana, ndio hivi ndivyo jamaa mfungulia, anamfungulia kama vile gari linatoka.
You get back.
Haya jamaa bana, ndio hivyo bwana, aenda kufungua geti kubwa. Anasema mbona kuna kageti kadogo kule ambako binadamu ukitaka kutoka unatokea pale kirahisi? Yeye anasema hapana, mimi nataka kutokea kwenye mlango ambapo gari linatokea. Asante. Akajifyonya tu mwamba basi. Baadaye ikabidi aingie mpaka ndani bwana. Sasa anaenda kurudisha vyombo, sasa kula. Ashakula msosi, sasa anaenda kurudisha vyombo. Kimadamu kina mizalau fulani hivi kikaa kinamwangalia. Jicho fulani hivi, jicho fulani hivi. Lakini mwamba kati anatoka akawaza kwanza.
Sorry. Excuse
Samahani madam, nina swali kidogo.
me. I know you're busy, but
Najua kwamba uko busy, lakini kwa naomba dakika moja tu.
a minute, please.
Tafadhali.
I know that we started off on the wrong foot, and I'm aware that
Najua kwamba namna nilivyoanza huenda nilianza kwa kufanya makosa, lakini ni kwamba niko tayari kujifunza na naamini kwamba kila kitu kinaweza kikaanza upya.
Kwa hiyo nilitaka unielekeze niwe nafanya nini, niweje yani, ili namna ambayo itaweza kuwapendeza na kuwafanya nyie msikasirike au msinikasirikie pia. Kwa hiyo nilitamani kujua ni namna ipi nitafanya ili kuwapendeza na kuondoa hii lawama, mambo yote yanayoendelea kwa wakati huu.
Me. But I'm hoping we can change that.
Mimi naamini kabisa kwamba tunaweza tukabadilisha kila kitu.
I'm a graduate, but I decided to take this.
Lakini mimi ni muhitimu wa chuo, nina degree yangu, lakini nimeamua kufanya hivi. Lengo ni kwamba kuna mambo fulani kwenye maisha yangu ambayo nitaka yakae vizuri. Haina maana kwamba ulinzi ni hatima yangu. Nina elimu yangu kubwa tu, lakini nitamani kuweka mambo fulani sawa.
Don't like you.
Right. And there's nothing I can do to change your mind.
Je, kuna kitu labda chochote ambacho naweza nikakifanya kukubadilisha hivyo? Anasema hakuna kitu chochote unaweza kukifanya wewe kunibadilisha mimi.
So good.
Right.
Poor thing. It's a pity.
You know, there's a difference between being broke and losing hope.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuvunjika moyo lakini na kuwa mpweke. Hiyo hii tofauti ipo. Mwamba alizungumza tu neno moja la hekima kama hilo, akaliacha ndani ya moyo wa madam linaendelea kutapatapa. Alimwambia tu madam, kuna tofauti kubwa kati ya mtu kuvunja moyo wako na kuwa mpweke. Kwa kama kuna tatizo katika hayo mawili, basi yeye atakuwa na majibu yake. Mlinzi huyo, mlinzi ameanza nini tena mlinzi? Basi madam mwenyewe akadata kweli kweli, huyu jamaa amezungumza vitu gani? Mbona nafikiri amezungumza vitu nondo?
There's a difference broke and losing
Anasema kuna tofauti? Kuna tofauti kati ya kupoteza na tofauti kati ya kuvunjika. Haya maneno bana yakabidi aanze kurudia rudia kidogo kichwani kwa huyu madam.
Ah.
E bana, palikucha na makucha yake alikuwa anaendelea kufanya usafi.
You're still here. I thought you
Anasema bado uko hapa? Nilijua kwamba
And then I'll make your lunch.
Lunch? No. No.
hapana, lunch usiandae.
Self.
Leo nitaandaa mwenyewe lunch. Unasemaje madam?
Cook my lunch myself.
Nimesema hivi nitaandaa mwenyewe.
You go cook.
Yaani kweli utapika mwenyewe? Anasema ndio nitapika mwenyewe. Ha? Leo madam kapatwa na nini?
And then on your way out, call Williams for me.
Hembu alafu nenda kaniitie William. Mpaka mfanyakazi mwenyewe akabaki amedata. Ni nini kitakachokwenda kujili baada ya kwenda kuitiwa huyo William? Tukutane katika episodi ya 3. Bila shaka tamthilia hii unaikubali kinoma noma. Mimi naitwa Dj Paul 0745720452. Unaweza kujiunga katika grupu yetu moja kwa moja kwenda kupata tamthilia mbalimbali ambazo huwa nimekuwa naziachilia achilia. Naamini kabisa utakwenda kuzifurahia, lakini nyingi za Kinigeria, za Kihindi, za Kikorea na mataifa mengine yote unaweza kuzipata. Lakini kubwa kuliko ni season ya 3 ya tamthilia inaitwa From, ile ya Kimarekani tamu kichizi imeshaweza kutoka na aliyeweza kuifanya ni DJ Mark. Sasa tujajua Morris akija itakuwaje, bila shaka kutakuwa na majibu hapa. Okay, tukutane katika episode hiyo inayofuata. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.